Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tulianza kumpakia kuku ama preparation za kuku. Basi tulikuwa na kuku pamoja na chipsi. Chips ilikuwa tushazikatakata, na hapa tuko tuna marinate kuku wetu, tuko tunamtilia viungo. Baada ya kumtilia viungo, tuna make sure viungo vimeingia ndani ya kuku vizuri. Hence tunamkoroga koroga, yani tuna make sure viungo vyote vimeingia ndani ya kuku, kisha tutamweka for some time ili aweze kumarinatika vizuri. Moja kwa moja tukaanza kukaanga chips zetu, na hizi ni vegetables ambazo zitaingia kwenye chips masala yetu, pamoja na hii ni kima, sinaona ni mince meat. Hii ilikuwa ni ya mkate wa nyama, na hapa chips masala yetu mashallah iko tayari. Unaona vile ilivyo, imependeza, yani imetaradad mashallah. Na leo tulifanya fruit salad, na hapa tulikuwa tunaosha osha na kukatakata fruit yetu mashallah. Unaona vile ilivyo, very colorful. Hapa tumeanza kukaanga nyama yetu ya kima mashallah, tukaitilia viungo, ikiiva inakuwa kama hivi. Kisha tukapiga mayai yetu kando, tukachanganya ili kutengeneza mkate wa kima, na huu uko tayari. Baada ya masaa 4 kuku wetu alikuwa tayari, tukaanza kumchoma ama ilikuwa asha marinatika vizuri. Basi baada ya kumchoma nakaa hivi, na hapa kando kuna aluminium foil, tunafunika kwenye aluminium foil ili kuku awe moist mpaka wakati wa iftar mashallah. Baada ya kuchoma kuku tukaanza kukaanga tambi. Hizi zilikuwa ni zile tambi wet. Inshallah stay tuned, tutaleta recipe ya hizi tambi pamoja na huyo kuku. Make sure unaipatia video hii ni thumbs up, na kama huja subscribe make sure una subscribe ili usikose recipe ya hivi vyakula mashallah. Kwa leo tulikuwa na mkate wa kima, tambi, mashallah tambi zimetaraddad, na pia tulifanya naan ama tanduri, na tanduri zetu tulizilia kwa chips masala na chicken tikka wetu. Naona vile alivyo, yuko very moist mashallah, pamoja na salad. Na pia tulikuwa na fruit salad mashallah. Unaona vile ilivyo fruit salad yetu ina mchanganyiko wa rangi vizuri, yani umeingia aina zote za fruit. Humu ndani kuna apples, kuna oranges, kuna pineapples, kuna avocado, watermelon, yani aina nyingi nyingi za fruits mashallah. Na kwa vinywaji tulikuwa na juice ya watermelon, kahawa pamoja na chai kama kawaida. Karibuni.